Alexander Dugin, akili na ubongo Vladimir Putin katika siasa za Urusi na operesheni ya Urusi nchini Ukraine. Leo tutaishi tukizingatia maneno ya mwanafalsafa wa Kirusi katika karne yetu hii ya 21, mwaka 2022, akifahamika kwa jina Mawazo ya Kremlin, akili ya Putin, mfikiri wa siasa. Huyu ni profesa na ni mtu mwenye mchango mkubwa katika mawazo yake juu ya masuala ya uendeshaji siasa ndani ya Urusi. Jina lake ni Alexander Dugin. Alexander Dugin ni mtu aliyewekewa vikwazo vingi na nchi za Umoja wa Ulaya juu ya mawazo yake na misimamo yake dhidi ya nchi za Ulaya, huku katika kipindi cha operesheni ya kijeshi ya Urusi ikiendelea nchini Ukraine, palisikika mlipuko na ajali ya gari ikiungua moto ndani ya Urusi. Ajali hiyo ilihusika na kifo cha mtoto Alexander Dugin, binti aliyekuwa anaitwa Daria Dugin, baada ya kubadilishana magari yeye na mtoto wake. Ajali hiyo ilionekana mlengwa mkuu alikuwa ni baba mtu na sio mtoto wake. Hayo yote ni baada ya chuki ya serikali ya Ukraine na nchi za Ulaya dhidi ya Dugin. Alexander Dugin alisema kwenye kipindi alichokuwa anahojiwa na Sky News, Rabi huyu akijibu maswali baada ya kukaribishwa katika mazungumzo yalianza kama hivi. Mwandishi akaanza kuzungumza akisema, tutaanza kuzungumzia mgogoro wa Ukraine unaoendelea. Warusi walisema kuhusu ushindi usioepukika juu ya kuzishinda nchi za Magharibi katika operesheni ya mzozo unaoendelea kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Muulizaji akamuuliza mwanafalsafa, je, ni msingi gani mlioweka juu ya kushinda katika operation? Mwanafalsafa akaanza kujibu, nadhani ni bora kuzungumzia mambo ya msingi ya operation huko Ukraine. Operesheni hiyo sio mgogoro wa kawaida kama sehemu nyingine yeyote tutakaoufananisha na mgogoro huu kwa upande wa Urusi. Urusi imeweka karatasi zake zote juu ya meza ikizipinga nchi za Magharibi na mipango yao yote. Kwa kuanzisha operesheni hii kwa upinzani huu ulioanzishwa na Urusi, kuna mambo mawili: ama Urusi ishinde au ishindwe kwa kuvamiwa na isambaratishwe. Na kama alivyosema Rais Putin, kama Urusi haitokuwepo basi haitokuwepo dunia yenye ulimwengu wa kibinadamu iliyopendeza bila ya kuwepo Urusi, kwa nguvu zetu kubwa za silaha tulizokuwa nazo. Kwa sababu hiyo basi hakuna njia nyingine isipokuwa ushindi. Urusi ishinde au ulimwengu upotee na dunia iharibike. Kwa upande wa nchi za Magharibi, mpaka sasa hazina makubaliano usawa na zinatofautiana katika misimamo. Nchi za Magharibi zinaona zinaweza kushinda na kuilinda Ukraine na kuipa silaha ili kuidhibiti Urusi, lakini jambo hilo ni kujiingiza wao wenyewe katika mzozo, na inawezekana vile vile Ukraine ikapata hasara kubwa. Na sidhani kama mambo yatafikia hadi nchi za Magharibi kutumia silaha za nyuklia au kumchokoza Urusi hadi kutumia silaha za nyuklia, kwa sababu Magharibi hawaoni njia yoyote mbele yao ya kujitoa kwenye mzozo isipokuwa kuurefusha mzozo, yaani njia zote zimefungwa. Urusi pia imejikuta ikiwa njia zote za kumaliza mzozo zimefungwa, hakuna njia nyingine, kwa sababu ya msimamo wa nchi za Magharibi kwa kuiunga mkono Ukraine. Kwa sababu hiyo tunaweza kusema Urusi imevunja madaraja yote, hakuna njia nyingine ya kurudi nyuma na hakuna chaguo lingine isipokuwa kuhakikisha ushindi. Mwandishi akamuuliza profesa, ni kipi kipimo cha ushindi wa Urusi? Profesa akajibu, mimi kama mimi, na hapa nazungumza kama mchambuzi, hakika mambo yanayoendelea katika operesheni ya kijeshi na malengo yake yaliyotangazwa ya kuiunganisha Ukraine na Urusi na kutokomeza unazi na wanazi na kutambulika kwa ujumbe wetu na kutambuliwa kwa majimbo manne, Donetsk, Luhansk, Kherson na Donbas, kwa kujiunga na Urusi. Tukiachana na hayo, ushindi wetu upo wa aina mbili, ushindi mkubwa na ushindi mdogo. Ama ushindi mdogo ni kuyafanya majimbo yaliyochukuliwa yawe huru, hata kama operesheni itachukua muda mrefu, na hakika jambo hilo litatupa uwezo wa kuimarisha ulinzi kutoka Odessa mpaka Kharkiv na kuyalinda majimbo yote yaliyochukuliwa kinyume na utaratibu na sheria za Umoja wa Kimataifa, majimbo ambayo tayari yameshakamilika kuchukuliwa. Na pia napenda kuiita Ukraine ni sehemu ya watu na sio nchi, kwa sababu Ukraine imejikuta ikiendeshwa na nchi za Magharibi. Kuyafanya majimbo hayo kuwa huru, huo ndio ushindi mdogo wa Urusi. Lakini maendeleo ya mbeleni ya ushindi huu hayatoshi kwa sababu ya kubakia kwa unazi ndani ya Ukraine ukiendesha serikali. Unazi ukibakia ndani ya serikali itakuwa ni vita vipya vya baadaye, kwa sababu Ukraine ya Magharibi itajiunga haraka na NATO. Hivyo basi napenda kusema kuichukua Ukraine yote, kuifanya iwe huru hadi kufikia jimbo la Lviv, Huo ndio utakuwa ushindi mkubwa. Kipindi hicho kutakuwa na Ukraine mpya patakapokamilika kuiunganisha Ukraine na Urusi na mipangilio mingine kuiunganisha na Belarus, na kwa hakika Urusi haitosimama hapo. Mwandishi akamuuliza profesa, je, mna uhakika kama NATO na Marekani na nchi za Magharibi watasimama, watatosheka, wataridhika kwa ushindi mnaosema? Profesa akajibu, wao hawawezi kuridhika na kukaa wakifarijika, bali watajiingiza katika mzozo na kujiunga na Ukraine kwa kuisapoti bila mipaka, na watakuwa na kasi ya kutoa silaha kwa haraka bila kuchelewa, huku NATO akishiriki katika vita kwa nguvu kwa kuiunga mkono Kiev. Kwa hakika inawezekana vita vikapamba moto katika siku zijazo kati ya Urusi na NATO, na inawezekana patakuwa na mabadiliko ya kijeshi kati ya nchi mbili zenye nguvu ya nyuklia. Na katika vita hiyo Urusi imejiandaa kikamilifu, na katika mazingira hayo Urusi haitaki kupata matokeo yoyote isipokuwa ushindi. Lakini tunaweza kujiuliza swali, je, nchi za Magharibi wamejiandaa kikweli kweli kuingia vitani na Urusi katika vita vya nyuklia, vita vitakavyopelekea kuharibika kwa dunia na uzuri wake unaong'aa? Na kwa hakika msimamo wa Magharibi sio muhimu katika hatua ya sasa kuingia vitani. Kwa hakika inawezekana kwao kupeleka silaha Ukraine kwa kila njia watafanya ili kurefusha muda wa mzozo ili waungane waweze kuitenga Urusi. Lakini swali lako la msingi lililokuwa limefungamana na msimamo wa nchi za Magharibi kwamba watakubali kukaa na kutosheka kuangalia ushindi wa Urusi au wataingia katika vita vya nyuklia, kwa imani yangu hawawezi Magharibi kuchukuliwa hatua hiyo, na Magharibi hawatokaa kuangalia tu. Kwa hakika watafanya kila kitu ili kumzuia Urusi kupata ushindi kwa kutumia njia za kawaida. Mwandishi akauliza, nataka kufahamu maneno yenu. Vipi kuhusu Urusi itakapokuwa haijahakikisha ushindi wake wa kijeshi kwa njia za kawaida kwa kutumia vyanzo vilivyozoeleka? Je, inawezekana Urusi kujitetea kwa kutumia silaha za nyuklia? Profesa akajibu, hapana, hilo siwezi kusema milele. Ninaloweza kusema na naomba nihakikishe, Urusi itatumia njia za kawaida katika operesheni yake, katika kuhakikisha malengo yake na kuichukua Ukraine, na ni lazima kuongeza mipaka ya mashariki ya Ukraine katika majimbo yote yaliyochukuliwa au kuongeza majimbo yote ya Ukraine. Urusi haitojitetea kwa kutumia nyuklia, lakini NATO au Marekani watakapoingia au nchi yoyote ikijiingiza katika vita vya moja kwa moja kwa kutumia majeshi yake na makombora yake, au kupatikana pigo lolote kutoka NATO kwa kuyalenga yale majimbo ya Urusi na malengo yake, basi huu utakuwa ni uamuzi wa Urusi wa kutumia silaha za nyuklia katika dharura kama hizo. Ushindi wa Urusi unatakiwa upatikane kwa kutumia silaha za kawaida bila kukimbilia nyuklia, na kukimbilia silaha za nyuklia sio jambo zuri litakalotokea upande wa Urusi na kuanzishwa na Urusi, bali uanzishaji wa nyuklia utaanzishwa na Marekani pamoja na NATO. Muda huo vita vitakuwa sio kati ya Urusi na Ukraine, bali vitakuwa kati ya nchi zenye nyuklia. Hapo ndio itawezekana kutumia silaha hizo baada ya kuanzishwa na Marekani pamoja na NATO. Mwandishi akauliza, je, nyinyi ndio mliotoa wito wa kurudishwa mipaka nchi za Ulaya, mipaka iwe kabla ya vita vya pili vya dunia? Vipi na kwa nini? Profesa akaanza kucheka, kisha akaanza kusema, hapana, sio hivyo. Hatujawahi hata siku moja kutoa wito huo kwa mabadiliko ya mipaka, lakini kabla ya vita vya pili ya dunia mipaka ilikuwa tofauti tukiambatanisha na mipaka ya leo. Isipokuwa nitakachokisema ni kwamba tumetosheka na taifa la Urusi. Urusi na Belarus, Ukraine ziwe katika kijiografia moja kisiasa. Nchi za Magharibi zilitumia udhaifu wetu katika vipindi vilivyopita na kusimamia kuvunjika umoja wetu wa kihistoria na mshikamano wetu wa udugu. Hakika rais wetu anaitakia nchi yetu iwe katika usalama bora. Kwa sababu hiyo ndio akatoa wito wa kurudishwa mipaka kama ilivyokuwa katika miaka 1997, na rais wetu anapinga uadui wowote kutoka NATO juu ya nchi za Ulaya Mashariki, na matakwa haya ni vigumu kukubalika, lakini kwa imani yangu yeye anawazuia kuweka mazungumzo juu ya jambo hilo. Nafasi ya umoja wa Kisovieti uliopita, nchi yoyote iliyokuwa katika umoja huo inalazimika kuchagua kuwa upande wowote au kuwa rafiki wa Urusi, lakini sio kuwa adui wa Urusi. Na kama itapatikana nchi yoyote iliyokuwa katika umoja wa sehemu ya Kisovieti kuwa adui wa Urusi, jambo hilo kwa Urusi ni kutangaza vita. Mwandishi akauliza, je, nyinyi ndiyo mliotoa wito wa kuundwa kwa ulimwengu mpya haswa kipindi hiki cha vita? Vipi, ikoje taswira ya ulimwengu mpya na Na je, mnaamini Urusi itashiriki katika kuunda ulimwengu huo? Profesa kajibu, ulimwengu mpya utakuwa ukisimamiwa na nguzo za nchi nyingi. Urusi tokea kuanzisha operation imekataa mahusiano ya teknolojia na tamaduni na nchi za Magharibi. Urusi ya leo haina njia nyingine isipokuwa itajitegemea katika mambo yake yeye wenyewe. Mfano China. China pia itajikuta katika kivuli kama cha Urusi, kivuli cha vita ya kiuchumi na Marekani, haswa katika masuala ya kuipoteza Taiwan. Hakika ya China na Urusi zinafanana matatizo. Leo China na Urusi kama vile ni nguzo mbili, nchi mbili zinazojitegemea. Pia India haitaki vikwazo alivyowekewa Urusi. India, Pakistan, na haya ndio mapinduzi mengine ambayo Marekani wapo nyuma mapinduzi haya. Hata ulimwengu wa Kiislamu unaweza kupata faida katika upinzani huu mgumu ulioanzishwa na Urusi. Urusi kuanzisha kupambana na Magharibi, inawezekana hii ikawa njia ya Urusi kutumia kuhifadhi maslahi yake na kujitegemea na kupata nguvu zaidi. Gharama anazotumia Urusi za kutengeneza ulimwengu mpya ni kubwa, na hayo yote sio kwa maslahi yake peke yake, bali ni kwa kila nchi inayopinga utawala wa kimagharibi. Mwandishi akauliza, lakini ishara mnayoitoa ni kama vile China, India na nchi nyingine zipo katika ulimwengu mpya. Kwa mfano China yeye ana mahusiano na mabadiliko ya kibiashara ya kiuchumi na Marekani pia, hata Umoja wa Ulaya kwa kiasi kikubwa. Je, huoni kama China anaweza kuharibu na kujiondoa katika mahusiano na Marekani na Umoja wa Ulaya? Profesa kajibu, katika hali yoyote China itajikuta ikiendelea na Magharibi, huku nchi za Magharibi zikimuona China kama adui, na bila kusahau vita vya kiuchumi watakavyokutana navyo wote. Inawezekana China ikawa haipendi kujitenga na ulimwengu ambao unataka kuharibu maslahi yake. Pia China inafahamu vizuri swala la kujitenga na masoko ya Magharibi ni jambo muhimu ikiwa watataka kusonga mbele katika mafanikio yao. Lakini pia China wanafanya mambo mengi katika mambo kama hayo ya kutaka kujitenga. Lakini leo mitandao ya Kichina imedhibitiwa na kufungwa na Magharibi na haiwezekani kudukuliwa. Hata hivyo, China ya leo ina uwezo wa kujitegemea kikamilifu na kuachana na nchi za Magharibi. Pia China inafahamu uwezekano wa kuingia vitani na nchi za Magharibi, na hivi sasa China inafanya kazi kwa akili nyingi, kwa sababu inajua kila kitu katika mzozo inaokutana nao Urusi na Magharibi. Na hakika China inajiandaa na inachukua tahadhari kwa mzozo kama huu juu ya Taiwan. Mwandishi akauliza, China ni nchi iliyokuwa kiuchumi kwa muda mrefu na pia kuna mifano inayoonekana kuwa China ina uwezo wa kujitenga na ulimwengu. Je, vipi Urusi? Urusi pia imejiandaje katika swala la kujitenga na nchi za Magharibi, katika swala zima la kujiondoa na kujitenga na teknolojia ya Magharibi? Profesa kajibu, mimi nipo pamoja na nyinyi, lakini Urusi bado hajafanya chochote mpaka sasa katika upande wa kujitegemea, haswa katika teknolojia. China yeye ilijitahadharisha kwa vitendo vingi. Kwa sababu hiyo basi mtanziko unaonekana ni mkubwa, kwani ni lazima wawepo watu watakaojitokeza kupinga utawala wa mikakati ya nchi za Magharibi. Pia China imejiandaa kwa hilo, lakini bado hajaingia katika kuzipinga nchi za Magharibi na Marekani kwa kujiweka kifua mbele ukifananisha na Urusi. Urusi haijajitahadharisha bado kujitenga na Magharibi, lakini tumejiweka kifua mbele kuzipinga nchi za Magharibi na Marekani, na itawathibitishia Warusi kwa kuweka hatua za haraka za kujitenga nao. Maamuzi ya China ya kuangalia faida zake ni jambo la kwao wenyewe. Urusi haiwezi kuingilia na kuwapuuza. Pia hatuwezi kurudi katika zama za ukomunisti. Na kuanzia hapo Urusi itafanya haraka kujenga mikakati ya kitamaduni, teknolojia inayojitegemea wao wenyewe. Mwandishi akauliza tena, baada ya kupita masiku katika operation, je, ni kweli nyinyi mlitoa wito kwa Rais Putin kwa kufanya mapinduzi katika ngazi ya juu na mabadiliko kwa baadhi ya wasomi ndani ya Urusi? Je, mlikusudia nini kufanya hivyo? Profesa kajibu, leo ndani ya Urusi tuna mfano mwingine. Tuna taifa linalosapoti na kuunga mkono operation huko Ukraine. Uungaji mkono ni mkubwa usiohitaji maelezo kwa wananchi bila kuwadanganya na propaganda. Na taifa letu linauelewa, linafahamu kila kitu kinachoendelea. Pia taifa letu linafahamu kama nchi za Magharibi ni adui. Mwandishi akauliza, je, ni nchi nzima? Profesa akajibu, ndio, nchi nzima inaelewa hilo 80%, lakini wapo watu 10% wakipinga operation inayoendelea na wakiziunga mkono nchi za Magharibi, nchi za mabeberu. Na hawa ni baadhi ya wasomi wanaodhibiti sehemu kubwa ya uchumi wa Urusi. Wao ni kikundi fulani kinachopelekeshwa na serikali za Magharibi. Pia wanapotosha taarifa ya operation huko Ukraine na kumtia dosari rais wetu wa nchi yetu.
Hivyo tulitoa wito kwa rais kufanya mabadiliko katika ngazi za juu kuwatoa watu kama hawa, lakini rais bado hajafanya chochote, lakini inawezekana hili jambo ataliangalia katika kipindi kingine. Mwandishi akauliza, vipi mgogoro huu? Je, unaweza kuharibu siasa za Putin katika maisha ya baadaye? Na je, inawezekana kuachana na uongozi? Profesa akajibu, Putin ametuthibitishia kwamba yeye sio kiongozi wa kipindi fulani, atapita na kuvuka tu, bali yeye ni kiongozi wa uhakika, tena anaweza kufanana na mfalme anayemiliki ngome zote za Kirusi. Yeye sio rais, bali yeye ni mfalme. Kubaki kwake katika serikali panahesabika na kuashiria kutengeneza serikali na nidhamu nzuri na uwajibikaji katika usalama wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu nchi za magharibi mara nyingi zinasisitiza kubadilisha viongozi na wanahakikisha wanakuondoa. Hawa huwa wanafadhili na kuwadanganya wasomi watakaokuwa upande wao ili kukataa na kuharibu mahusiano na wananchi ili wakuangusha katika utawala. Mwandishi akauliza, samahani, lakini Rais Putin amekuja kwa kuchaguliwa na wananchi? Profesa akajibu, kama kweli rais amekuja kwa kuchaguliwa kisha akaongoza kwa kipindi kisha akamweka mtu mwingine katika uchaguzi, basi hatoweza kulinda maslahi ya Urusi. Putin amekuja kwa kura za wananchi, lakini kashakuwa mfalme wa wananchi. Putin alichaguliwa katika miaka ya 90, lakini amefaulu na amefanikiwa. Nilishawahi kusema kwamba Putin Urusi ni mtu wa milele katika serikali, hakuna mtu atakayeweza kumbadilisha. Wakanipuuza na kunicheka mabeberu kwa maneno yangu. Mwandishi akauliza, hata kama hatofanikiwa kuleta ushindi katika operation? Profesa akajibu, Urusi kama haitoshinda basi kutakuwa hakuna Urusi wala hakuna nchi za magharibi wala hakuna nchi za Kiarabu wala hakuna kitu chochote kile, na hili ni jambo la hatari. Putin alishasema mwanzoni mwa operation, sisi hatutaki dunia bila ya Urusi, yani hatuwezi kuitenga dunia bila ya Urusi. Alikuwa anamaanisha kama Urusi itashindwa basi Urusi itaondoka na kupotea na watu wote duniani. Jambo hili ni la hatari. Putin kwa kiasi fulani anafanana na fumbo la ajabu. Wengi hawamjui, lakini mimi namjua na kumwelewa. Urusi kwa mujibu wa Putin inafanana na ujumbe wa dini. Ukiisaliti Urusi, basi usaliti wako sio tu umesaliti nchi ya Urusi, bali utakuwa umemsaliti Mungu. Na hii ndiyo imani ya Dostoevsky. Yeye aliandika kitabu ya kwamba yeyote atakayesaliti ardhi yake, basi mtu huyo atakuwa amemsaliti Mungu wake, kama vile ilivyokuwa Maka kwa Waislamu. Na kama kutakuwa na tishio lolote kwa Urusi likimaanisha Urusi itashindwa vita, basi na maana dunia nzima itaharibika. Mwandishi akasema, asante sana profesa. Mwandaji ni Zamaradi bin Abdul Ladungado. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.